Taka kulipua miundombinu yote na ikiwemo miundombinu ambayo ni backbone ya nchi yetu. Hiyo sio siasa. Yaani mtu mmoja anakuwa driven kwenda kwenye nini. Jamani, hii nchi wa Tanzania si mali ya serikali, hii si mali ya vyama vya siasa, hii ni mali yenu. Tukatae jaribio lolote linalotuelekeza kwenye kuwasha moto nchi yetu, kwenye kuharibu uchumi wote wa nchi yetu hii. Kujenga ni jambo gumu sana, kuharibu ni jambo jepesi. Leo hii kama si vyombo vyetu kudhibiti, yangetimia yote maovu yaliyopangwa. Kwanza, gharama ya maisha leo kwa Mtanzania ingekuwa ni balaa, kutokuaminiana ingekuwa ni balaa. Wiki tu hiyo kuweka wiki moja, siku ngapi hizo? Mmeona hiyo petroli ya 3,000 imekuwa 15,000, inaua uchumi 100 kwa 100. Waangalieni wenzetu wa Afrika ya Kaskazini kule, waliahidiwa neema ambayo walirudi nyuma 100 times. Yani kile walichokiita cha gharama iliongezeka mara 100. Ndo economic sabotage zinavyoweza kufanyika. Sasa tunapoweka reli, tunaweka bandari zilizoboreshwa ukanda wote wa ziwani, na wapo wengine walikuwa wanajenga na bandari zao, fufua Tazara. Sabotage. Na mimi jambo linalohusu nchi hata siogopaki. Hawa wanaofanya kazi na mikesha na wamerekruti vijana wanalipwa. Huyo anayewalipa ana maslahi gani na Tanzania? Atarejeshaje hizo fedha? Na Watanzania amkeni, wale wenzenu wako na familia zao na watoto wao.
Hapa kuna jambo la kujifunza Watanzania. Tusikubali kutumika kwenye nchi yetu kwa maslahi ya watu binafsi ambao wanatuhamasisha tuandamane, tuuane ili wao waweze kunufaika. Watanzania, kama tunahitaji mabadiliko, basi tuyatafute kwa njia ya mchakato na si kuuana au kuichoma nchi yetu.
Wakiwachochea nyie mkiuana, wao ndo wanalipwa zaidi, wanalipwa zaidi. Sisi tunauana huku, wao walipwe zaidi, wanalipwa zaidi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla yeye kununuliwa. Hawa wanaowalipa hizi fedha wanazolipwa watarejeshaje? Wamewaahidi nini wale watu mpaka watu wape hizo fedha? Watuambie, wote wanalipwa, wote wanahifadhiwa, wanatunzwa, hawana shamba, wanatunzwa, wanalipwa, wanarekruti na baadhi ya vijana wengine. Wengine wako hapo, wamewekwa hapo. Juzi juzi tu tulikuwa tunaombana M-Pesa na mafuta hapa miamala, tulikuwa tunapigana songesha juzi juzi tu. Sasa hivi wanaweza kurekruti na vijana wengine. Ninyi hamshtuki? Nani anawatunza? Nani anawatunza? Watamrejesheaje anayewatunza? Anataka kufaidika na nini na mambo ya Tanzania kama si gesi? Mimi katika kuzunguka nimeijua dunia hii. Unaenda mahali hivi unakuta watu mchoro wanayo madini na kiwango chake mpaka ya kijijini nilikozaliwa. Ndivyo watu wanavyoijua Tanzania na rasilimali zake. Wanajua madini mpaka ya